Ehe, Dada Angel, karibu sana na nashukuru sana kwa zawadi.
Asante sana. Nami nashukuru pia kwa kuipokea vizuri.
Yaani nashukuru mno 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 mno, maana watu wanaweza kudhani ni mdhamini. Hapana jamani, hii ni zawadi aliyonichagulia Dada Angel. Alikuja hapa kwetu kama smart dada, ameenda kufanya kazi, amemaliza mkataba wake, kwa hiyo amerudi, lakini hajarudi mikono mitupu. Aisee, nakushukuru sana.
Asante sana.
Yaani hilo ni tendo kubwa sana la shukurani, yaani ni zaidi ya hichi ulichokileta. Kitendo tu cha kutukumbuka na kusema ngoja ninunue hiki kitu, maana hela yako ungeweza kuifanyia chochote, lakini ukasema ngoja ninunue hiki niende nacho kama zawadi. Hakika ni zaidi ya upendo. Mungu akubariki sana.
Tubarikiwe sote kwa pamoja.
Asante. Kwa hiyo Dada Angel, umemaliza mkataba wako.
Ndiyo.
Ehe, una mipango gani sasa baada ya kumaliza mkataba?
Wakati nakuja nilikuwa na malengo makuu mawili na namshukuru Mungu nimeweza kuyatimiza malengo hayo bila shaka.
Ndiyo. Kweli? Ehe, ehe.
Moja, nilikuwa na lengo la kufungua ofisi ya car wash. Namshukuru Mungu nimeweza kufanikisha kwenye hilo. Lakini pili, nilikuwa na lengo la kufungua saluni ya kiume. Pia namshukuru Mungu nimeweza kufanikisha zoezi hilo.
Sasa hizo biashara ziko wapi?
Zipo huko nyumbani Mtwara.
Mtwara. Nani kule amekusaidia kuzianzisha?
Kule kuna kaka yangu ndio yupo anazisimamia.
Ehe. Ndo anasimamia. Kwa hiyo una uhakika kabisa biashara zimefunguliwa, zipo.
Bila shaka, bila shaka, kwa sababu kila anachokifanya huwa ananitumia na ninaona.
Bila shaka kabisa. Wow. Wow. Kwa hiyo nyumbani ni Mtwara.
Ndiyo.
Mtwara mjini wapi? Maana Kaoshi sasa kule sinahitaji sehemu ambayo kuna mzungu.
Kijijini Ndanda. Sio loko hivyo.
Sio loko hivyo. Kwa hiyo utapata wateja. Ni sehemu ambayo kuna wapo, unapata,
Sio nitapata, ninapata kwa sababu bado yuko inafanya kazi.
inafanya kazi. Alright, safi kabisa. Okay, na kwa hiyo ni hiyo biashara ya saluni ya kiume na yenyewe tayari ina run, inafanya kazi, na hiyo ya kuosha magari.
Asante. Inafanya kazi.
Okay, I say, safi sana, hongera.
Asante.
Kwa hiyo baada ya kukamilisha hayo malengo yako mawili, nini kinachofuata baada ya huu mkataba kuisha?
Baada ya kuisha mkataba kwa kweli nitaenda kupumzika kwa muda.
Kwa muda.
Kwa muda mfupi nitaenda kupumzika zeni nitarudi kwa sababu bado nina jambo langu kubwa ambalo nalifikiria kulifanya, ambalo ninaamini kupitia Wadada Center nitaenda kufanikiwa zoezi hilo pamoja na biashara hizo ndogo ndogo ambazo nimeanza nazo.
Ehe. Mhm. Mm. Ehe. Mm. Mm. Wow. Wow, Dada Angel, hongera sana.
Asante.
Na Mungu aendelee kukutangulia. Sisi hapa mradi wetu kazi yake kubwa ni hiyo, kwamba iwape wadada hatua za mwanzo.
Asante.
Kama ulivyosema, umefanikiwa kuanza hizo biashara zako ndogo ndogo. Hiyo ni kanuni ya kimungu. Hakuna kitu kinachoanza kwa ukubwa.
Ni kweli.
Kila mafanikio ya mwanadamu ya halali yalianza na udogo. Ukiona mtu anang'ang'ania kuanza pakubwa, huyu hamjui Mungu wala hajui kanuni za kimungu. Lakini mtu yoyote anayejielewa, anayejitambua, anapaswa kuhakikisha anapiga hatua ndogo ndogo. Na wewe tayari umeshaanza hizo hatua na umekuwa ni yani katika wale wanufaika wa mradi ambao sisi tunawahamasisha, jamani, msikae majumbani, wanawake, msiendelee kuwa tegemezi kutafuta wanaume kwa ajili ya kuendesha maisha yenu. Ulipokea wito, umekuja, umekuwa shuhuda kwamba umeshaanzisha biashara mbili kwa kazi ya ndani tu ambayo kuna mwingine anaidharau, lakini hiyo kazi imeshakupa mtaji, umeshaanza hatua, lakini bado unaona kuna opportunity kubwa zaidi ya kuendelea kutimiza malengo mengine ulionayo.
Kweli.
Kwa hiyo kama ulivyoahidi, unaenda kupumzika kidogo, urejee Wadada Center kwa ajili ya kuendelea kukusanya mtaji wa kuanzisha vitu vyako vingine ulivyonavyo. Sisi tunakukaribisha.
Asante sana.
Yeah, tunakukaribisha na niendelee tu kushukuru kwa zawadi kubwa uliotuletea. Yaani mimi nimefurahi kwa sababu ni wadada, sijui wewe ni dada tena, dada mwingine pia aliniletea sabuni. Naona yani nashukuru kwa sababu kiukweli hapa sabuni tunahitaji, kama hii itatusogeza. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa moyo wako wa upendo uliotuonyesha. Hakika yani natamani wadada ambao wanakuja kwenye mradi wetu, wadada wanaokuja kwenye mradi wawe na moyo wa shukurani, sio hata kuleta sabuni, hata kusema asante. Unajua kuna dada yani anaondoka kwenye huu mradi kana kwamba hakuna msaada wote aliopata.
Na umemsaidia. Tena wengine wanaondoka kwa kutuharibia jina. Anakwenda kule, anavuruga, anaharibu. Tunaonekana kama sisi ndio tabia yetu, yani hao ndio wasichana wa kule Wadada Center. Lakini kiukweli kwako umekuwa ni dada mwema, umefanya majukumu yako vizuri. Bosi wako hajawahi kutulalamikia, aliwahi kupata changamoto ya wadada wengine, lakini wewe umekuwa ni balozi mzuri. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
Asante.
Endelea kuwa na moyo huo huo wa uchapakazi. Kitakacho kutoa kwenye maisha na mtu binadamu yoyote, kinachomtoa ni uchapakazi. Fanya kazi vizuri, utaishi vyema. Hatujawahi kupata malalamiko kutoka kwa bosi wako, na mpaka mkataba umeisha, na imani bosi wako alikuwa anatamani muendelee, ila kwa sababu ya mipango ya kwako na nyinyi pia mna mipango yenu, huwezi kulazimisha.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini ukiona mtu anataka uendelee, maanake uliishi naye vizuri. Yeah. Sawa, kwa hiyo lolote kwa bosi wako?
Dada Ana ninamshukuru sana, tena ni zaidi ya sana. Yaani katika siku ambazo mara nyingi nilikuwa naomba Mungu nikutanishe na bosi ambaye atanipenda, atanijali, yani atanithamini.
Wow. Wow.
Nimeishi na dada Ana, yani ni zaidi ya mama.
Wow.
Yani ni anakukea kwa kila jambo. Yani unaweza ukasema huyu ni mama yangu, sasa amenizaa au vipi?
Maskini.
Yani yuko very, very, very peaceful. Yani kwanza yani sijui hata nimuelezee vipi yule dada.
Maskini.
Angalia bosi alivyokuwa wa ajabu, yani utastaajabu. Kukitokea na event yoyote, akinunua yeye gauni ya 200,000, nyumba mzima mtavaa nguo ya 200,000, jambo ambalo kwa mabosi wengine ni vitu viwili tofauti.
Ehe.
Lakini hawezi dada Ana akaenda tu sokoni, ameenda amenunua, kama yeye amenunua kitu cha 5,000 akakununulia wewe kitu cha buku, sio yeye.
Wow.
Yaani yuko hivyo, ni dada mzuri, namshukuru sana. Tena zaidi ya sana. Nitamkumbuka sana tena zaidi ya sana. Sijui niseme nini kama shukrani, lakini mimi naamini tu kwamba Mungu yupo na ataendelea kumlinda na nitazidi kumuombea aweze kufanikiwa zaidi kwenye mambo yake, kwa sababu ni bosi ambaye yani nashindwa hata kumuelezea. Ni mzuri mno.
Muombe pia apate wadada wazuri, wadada wema. Ya mtu ambaye ni mwema, Mungu pia amkutanishe na watu wenye nia nzuri.
Kwa kweli.
Kwa hiyo kwa nini sasa hukutaka kuendelea kama ni dada mzuri kwa level hizo?
Mimi nilitamani kuendelea naye, lakini sasa yani kwa upande wake kidogo uchumi kama umenesa.
Okay. Hizo ni vitu vya kawaida kabisa kwenye maisha yetu. Yanamtokea binadamu yoyote. Na wakati mambo kidogo yanayumba, kuna wakati bajeti zinakuwa zinaingiliana. Kwa hiyo hilo linaeleweka. Tushakuwa na mabosi wengi ambao anakuwa na dada labda wa level fulani, baadaye anakuambia sasa hivi mambo yangu, hebu ngoja nipe tu huyu wa kawaida kwanza anisogeze, kuna vitu haviko sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Kama ni hivyo basi sawa, na maisha mengine lazima yaendelee.
Ni kweli.
We pia kumbuka una malengo.
Ni kweli.
Kwa hiyo ya ile kusema kwamba sasa bosi ameyumba, hebu ngoja tu ni nani, wewe na wewe una mambo yako.
Ni kweli.
Huo ndio ukweli, tuache unafiki.
Ni kweli.
Tuache unafiki. Kwa hiyo ndio hivyo, atapambana na wewe tena utaangalia riziki sehemu nyingine. Ya, ndio maisha yalivyo. Haya ni huo ndio ukweli.
Bila shaka.
Ya. Kwa hiyo dada Angel, mimi nakutakia kila laheri.
Amina sana.
Nenda kapumzike, Wadada Center tupo.
Amina sana.
Utakapokuwa tayari, karibu tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kuijenga nchi yetu.
Hamna shida. Hamna shida.
Yeah.
Nimekaribia sana na nawashukuru sana, mmenipokea vizuri, mmenitunza vizuri.
Asante.
Yaani nimepata mafunzo kutoka kwenu vizuri. Ya hutaweza kuamini wakati naikanyaga Dada Center, nilikuwa sijui chochote.
Wow. Kweli.
Nilikuwa sijui chochote.
Maskini.
Yaani sielewi hapa hata nauliza unajua kupika? Kupika, najua kupika. Kumbe nilikuwa sio najua kupika, najua kuchemsha. Kule sio kupika.
Maskini.
Ukienda huko ndio unajifunza kumbe hiki kiko hivi.
Unajifunza.
Sasa unapewa vitu vingine hata hujui hata unaanzia wapi. Hii boss, hii ni nini? Mimi sielewi. Anakuelekeza hii iko hivi, iko hivi.
Iko hivi. Kwa hiyo mpaka sasa umepata maarifa ya kutosha.
Bila shaka. Ya kutosha tena sana.
Wow.
Tena sana.
Hongera sana. Ya wadada, mmesikia kuongeza ujuzi. Dada Angel ameiongelea hapo, lakini anachomaanisha ni kwamba kuongeza ujuzi. Umepata bosi ambaye anajua kupika, anakuelekeza, Msikilize. Lakini hata kama hujapata bosi, sasa hivi tuna mitandao.
Bila shaka.
Kwa hiyo jiongeze, usibaki vile vile. Kazi unayoifanya hakikisha unajiboresha, unaifanya kwa ujuzi wa level ya juu. Hicho ndio kikubwa ambacho dada Angel hapa amesema. Wakati anakuja alikuwa empty. Kwa sababu hata hapa sisi tunawapa miongozo mingi sana ambayo kama mtaizingatia, mkiifanyia kazi, hakika mtafanikiwa kwenye hii sekta na sekta nyingine mtakazokwenda. Miongozo yetu ni mikubwa, ni mizuri tunayoitoa kwa sababu tayari Mungu ametukabidhi ili eneo. Yaani tumeshalifanyia kazi kwa muda mrefu, tuna uzoefu, tunajua nini ambacho mnatakiwa mkafanye. Kwa hiyo yale tunayowaelekeza, kwanza tunawafuta ujinga, kama unajua mtu alikuwa gizani, unamulikia taa.
Ni kweli.
Then yafanyie kazi, ujikwamue, ni kwa faida yako. Wewe ni dada Angel hapa ashaanzisha biashara zake mbili na bado anaenda arudi aendelee kuendelea kuanzisha vitu. Kwa hiyo binadamu bwana yeyote ambaye ana nia ya mafanikio, akiamua na akaweka hiyo nia, yani haijalishi, usiseme sijui sijasoma, sijui sina hiki, sina, yani huo ni ujinga wako. Fursa zimejaa, ni wewe mwenyewe tu kuamua bwana, mimi sasa nataka kupambania maisha yangu. Ukiamua hivyo unatoboa. Kwa dada Angel bwana, karibu.
Haya, asante.
Hai.